Vipa mimi nitakuwa
Hii ni mara ya tatu Babu Ali kuja kwetu na kushiriki na sisi na kutupa mawazo na kutupa ushauri na kutusikiza. Na mwanzo ungependa kumrudishia shukrani, manake babu ni babu yetu sote na tunakupenda na tunatarajia utakuja mara nyingi na nyingi. Katika kutupa motisha kuna sehemu tofauti tofauti, na kile ambacho amesema zaidi na siku ile nyingine nilirudia ni kwamba akili zetu ziwe focused na tuwe na imani na tuwe wenye kuzidisha lile ambalo tunalifanya, persistence. Si ndivyo ametufundisha leo? Haya mambo tumekuwa tukiyazungumzia siku nyingi, watu tofauti tofauti, lakini alhamdulillah kwa sababu ya umri wake na experience ile yenye yuko nayo, akitueleza sisi tunaelewa zaidi kushinda watu wengine, si ni kweli? So kwa leo kuna wale ambao wamekuwa wakifanya vizuri shule na kuna wale ambao wamekuwa na nidhamu ya juu zaidi hapa kwetu nyumbani na pia shuleni. Kwa hivyo leo nina majina 11 ambayo babu atazawadia kwa sababu tatu. Ya kwanza, bidii katika masomo shuleni, na tunaanzia kwa wale wadogo mpaka wale wakubwa. So nitaanza kwa wale wadogo zaidi ambao nafikiri Auntie Fatuma vile hawako hapa atawachukulia Mama Mary yuko hapa I think. Mama Mary utawachukulia wale wadogo zaidi hawako hapa.
Ndio basi utoe sasa. Ndio utoe zawadi.
So katika PP1 ambaye anafanya vizuri zaidi, anapata marks za juu zaidi, anatia bidii sana, na Nairat Salim.
Wasema.
PP2 Nairat
Haya. Akija atapawa, tuendelee sisi.
akija atapata PP2 Zubeda Ali.
Akija atapawa yake. Yuko wapi Zubeda Ali? Haya, atakuja pia.
Grade 1 na Sabrina Juma. Bahasha zao ziko, si majina tusoma bure.
Bahasha zao
Tena bahasha zao zina vitu vinono. Grade 2 na Sara Musa. Sara Musa, you are here. Come on. Unaona bidii huwa ina mazao, sio? Grade 3 na Anzazi Grace Rai. Tujibidishe. Grade 4. Nairat is here. Nairat,
Mashaallah.
na zawadi yako.
Ngoja mlete binti. Ndio ni hawa watu.
Lulu yako.
Songeni. Ndio karibuni hapa, songeni hapa tuchukue.
Mwangalia anti.
Angalia kwangu nani? Songea karibu hapa.
Mama Mary, kuna kamera kule.
Mashaallah.
Una block camera with your back.
Tuchukue na tuchukue. Ehe.
Come on this side, Mama Mary.
Songea kwa nyuma, atachukua sote. Haya, mabruki. Mashaallah. Haya, nendeni mkakaeni. Siti?
Lulu, wewe yako iko hapa.
Nendeni.
So Sabrina, grade 1. Lulu enda pale kwa Agnes. Sabrina, mashallah. PP2 Zubeda Ali.
Haya, Zubeda Ali, pokea hiyo zawadi yako.
Mashallah.
Mashaallah.
Grade 4 Martha Mugasa.
Mashaallah. Haya. Pokea kwa nani?
Katika grade 5 hatuna yoyote unfortunately. Grade 6 kadhalika hakuna yoyote. Mjiulize maswali, mbona hakuna mtu yoyote? Grade 7, class 7 Zalha Mohamed.
Mashaallah.
Takbir.
Class 8 ambao ndio watarajiwa tuwaone. Mbithe Kioko.
Unaitwa nani?
Mbithe. Tuongeze bidii katika masomo, tufanye vizuri.
Mashaallah.
Hapa nyumbani kuna kule nyumbani kwetu ambako huwa tunalala, tunaishi na kina mama, tunalala, tunapanga nguo zetu, tunasafisha. Kuna ambaye ameibuka kwamba has the most organized locker. Nguo zake locker yake zimepangwa kama zimepigwa pasi. Eliza Chiguza.
Mashaallah.
Thank you Eliza for a turnaround. Si kila wakati tunaona tuangalie ya nyuma, tunaangalia ya mbele, si ndio? Congratulations Eliza. Ya mwisho ni ya nidhamu, ambao huwa tunaongea kila siku, ambao tunasema nidhamu ndio dereva wa maisha yako, ndio milango ya kufungua, ndio funguo ya kila kitu, si ndio? Hapa kuna watu wawili huwa hawaondoki hapo, na sijui kwa nini huwa hamuondoi hapo. Naomba muwaondoe kwenye hicho cheo. Kuna Martha Mugasa na Anzazi Grace Rai. Shule, you can come forward. Shule, nyumbani, mko na kura zetu kila wakati. So jibidisheni.
Mashaallah.
There she is. There, there, there. So kwa wale wote ambao mmepata bahasha, nawapatia hongera.
Asante sana.
Wale ambao hamkupata bahasha, ni kazi kwenu. The challenge is yours. Fanya bidii. Hii ndio mwanzo, si ndio? Wakati ambapo Babu Ali amesema atakuja tena. Babu umesema atakuja na bahasha zingine, sio?
Inshallah kila nikija, kila nikija itakuwa kazi ni hii.
Inshallah. Pia mimi babu nataka nipate bahasha ukija.
Inshallah, inshallah. Takbir. Ikija yaja sasa na mametron sasa pia zao zaja.
Na Auntie Fatma. So
Na huyo msimamizi wenu hawa.
congratulations, na tuendelee kufanya bidii, si kwa sababu tupate zawadi peke yake, ile tuwe watu bora katika maisha yetu na wale tunaishi nao, si ndio? Asanteni. Thank you very much.
Sasa shamaliza, nataka tuombe Mungu watu wawili hapa.
Kabla hatujaomba Mungu. The same list, eh? Si mnajua watu tukiwa disciplined tutafanya nini?
Chukua nani Fatma?
Tukiperform vizuri skuli tunajua tutafanya nini, si ndio? First term tulipeleka watoto Mombasa for a trip, a day trip, kwa kuperform vizuri skuli and being disciplined girls. So tutatumia the same list na tutaenda nao inshallah skuli ikifungwa. Ni sawa? So sitaki kuulizwa baadaye ati sijui auntie mimi nimeimprove nini. Ah, utaimprove next time. Lakini the same same list inaenda, na kuna wasichana kadhaa ambao wako kwa hiyo list walienda the first time na wataenda tena sasa. Sara, Anzazi, Martha na Sabrina. So nyinyi wengine tieni bidii. Ni sawa? Haya.
Anything you want to say about
Sijui
anything?
leo, no, this entire week nilikuwa naulizwa maswali mingi sana. Babu Ali yuaja lini? Babu Ali yuaja lini? Babu Ali amefika. Babu Ali ametufundisha and I hope kila mmoja wetu amesikia. Kuna watu kadhaa sijui kama Babu Ali alikuwa akinitizama nikiruka kwanza meza huku nikienda huku nikiwasongelea. Najua kwa nini nafanya hivyo. Kuna wengine the same same things ulikuwa unawafundisha hapa, wengine they lost hope in school, wanasukumana hivyo hivyo, so nikawa nahakikisha wanasikia yale maneno yote unayoyazungumza, and I hope kutoka leo, kuanzia leo hiyo issue tutaisolve kabisa. So wao wenyewe wanajijua na nyinyi nyote mnajijua. Haya maneno Babu Ali ameongea ni maneno ndiyo tunayaongelea karibu kila siku, but kwa kuwa yeye ni mtu ambayo sote tunamwangalia juu na Ni mtu ambaye ame experience a lot in life. I hope mutasikiza maneno yake vizuri. Naona sasa hivi watu hawanitizami. Nishawa disappoint. Lakini mnajua vizuri sana sisi we reward only those who do good, si ndio? Haimaanishi nyinyi wengine mufanyi vizuri, lakini mwafaa kutia bidii. So muendelee hivyo hivyo. Babu Ali si mara yake ya kwanza wala ya mwisho kuja, na inshallah atakuja tena. Kuna two other laws hajatufundisha bado, si ndio? So kuweni tayari for the other laws and I hope mutazitia manani muyatendee hapa hapa ndani ya nyumba. Ni sawa?
Ni sawa.
Haya, thank you.
Haya, nachukua nafasi hino mwanzo kumpongeza mimi atakuwa ndugu yangu Amir Swaleh, juhudi ambayo anaifanya ni kubwa, ambapo si rahisi mtu kujitolea kiwango kama hichi. Mimi naambia you should take advantage, mutukue nafasi hino, musikae mukacheza. Hii nafasi haipatikani katika Kenya. You are so blessed nyinyi kupata mtu akawatizama kiwango cha sampuli hino. Kwa hivyo tukueni nafasi hino kuishukuru neema Mwenyezi Mungu ni kutenda mambo mazuri, si kusema alhamdulillah peke yake. Nafasi hino huwezi kuipata mahali kwengine. Kwa hivyo itumieni nafasi hino ambaye mtu ameuza damu yake yote ameiweka hapa, halafu akija akiona watoto wacheza, watoto hawasomi. Tunataka hapa watoke watoto kama tukosikia kama wale wa Starehe Boys, zile top schools hapa tushinde wale kabisa, kwa sababu tuna combination sisi hapa, mwasomeshwa dini na dunia yasomeshwa hapa. Kwa hivyo tutukue nafasi hino kuwashukuru watu hawa, mtu huyu wa kwanza ambaye hamuna kitu nyinyi mtamlipa isipokuwa kumwombea dua peke yake, na wa pili ni huyu ambaye ni mfadhili, amejitolea, ameambia Babu Ali, nenda kawaone mayatima, kila ukienda panga zawadi, mimi niko nyuma yako. Na si mwingine ni mtoto wetu ambaye hata hayuko hapa, Muhammad Mubarak Ashikeli. Leo mwaona hizi bahasha, yuko nyuma yetu sisi. Don't let them down, watu kama hawa ambao wametoa damu zao nyinyi katika kuwasaidia nyinyi. Kwa hivyo kila tukija hapa tunataka mimi nikikaa na hawa watoto wangu wote, hawa watakuwa ni watoto wangu na Fatma, mimi nisikie katika somo ambalo tumesomesha sisi tumekuwa na kitu mbele, tumefika kiwango gani. Glasi ile ya sumu niwe umewaonesha, kila siku tutakuja tuitie maji mengine kusafisha mpaka ibaki iko safi, lakini haiwezi kuwa safi mpaka mwanzo nyinyi muamini mwatakajitakasa. Kwa hivyo tutukweni nafasi kuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie hawa wote ambao wanatusaidia, hususan ndugu yetu Amir Swaleh ambaye amejitolea katika project hino. Mwenyezi Mungu kila la sahali ampe katika maisha yake. Mwenyezi Mungu kila mazito amuondoshee. Mwenyezi Mungu project hino izidi kukua, inufaishe watu zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie amani ndani ya roho yake, ajalie katika kuiendesha hana uzito wowote, iwe ni wa kifedha, iwe wa kiafya. Mwenyezi Mungu amsahilishie katika kila zito lake. Vile vile tunasema mkono mmoja haupigi kofi. Wale ambao mko nao hapa, akiweko Fatma, akiweko Hawa, wakiweko wasimamizi mametro. Leo namuona mmoja peke yake, jina nipa nikumbusha jina ha? Mama Mary, shukrani sana na kushukuru sana na nashukuru mimi wasia wangu mlikuja nikazungumza na nyinyi, basi mimi nashukuru sana katika yale ambayo tumezungumza. Mungu atawajazi kheri katika kazi ya Mungu ameifanya.
Kwa hivyo dua hino inawakusanya nyote ambao you are totally behind this project. Hakuna ambaye hana kitu dukuduku ndani ya moyo wake. Hawa nyote Mungu atawaondoshea inshallah. Mungu afanye sahali maisha yenu, Mungu awape afya na kila mazito aondoshee. Na huyu ambaye ametupa bahasha hizi pia Mwenyezi Mungu naye amtimizie katika kila yake, Mungu amletee karibu, kila la mbali alilete karibu kwake, ampe afya ndani ya nyumba yake, na kila ambalo yeye linamtatiza Mwenyezi Mungu amfungulie katika maisha yake insha Allah. Hino haitakuwa safari yetu ya mwisho, isipokuwa kuwashukuru ambao wote wananifuata mimi, akiwemo mtoto wetu Abu Shuraim hapa anajitolea. Alikuwa leo na project nyingine, mimi nimemzuia mimi, alikuwa tayari ana mambo mengine mazito, amekuwa booked tayari, ameniambia Babu Ali, mimi nitakufuata wewe. Hili ni jambo ambalo tulipe priority katika kulitekeleza inshallah taala. Vile vile watoto wake na mtoto wangu Lukmani hapa unamuona, kila tukija tunakuja pamoja hapa na yeye, he's behind, ambayo mimi singewajua yeye, kila siku ulizungumza. Kwa hivyo inshallah, na nyinyi nawashukuru, mmesikia sifa yenu ambapo mnayatukulia uzito haya ambayo sisi tunayazungumza. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja tukutane tena inshallah. Wajazakumullah khaira, asanteni nyote.